Palikuwa na kijiji kilichoitwa Jangwani, kilichojengwa katikati ya jangwa kubwa ambapo jua lilichoma mchanga kila siku na upepo ulivuma kwa nguvu usiku kucha. Watu wa Jangwani waliishi kwa hekima ya mababu na mshikamano wa kipekee. Walilima mashamba madogo ya mihogo na mtama karibu na oasisi ndogo walioiita Mwanga wa Maisha. Licha ya mazingira magumu, watu wa Jangwani waliamini kuwa baraka huja kwa wenye moyo wa shukrani. Kijiji kiliongozwa na mzee mwenye busara aliyeitwa Babu Chikwe, ambaye kila jioni aliwakusanya vijana na kuwaeleza hadithi za enzi kuhusu simba aliyekuwa rafiki wa mchungaji au juu ya msichana aliyepanda mti wa ndoto hadi angani. Siku moja, kijana mmoja aitwaye Amani alitamani kujua kwa nini kijiji chao hakikuondoka jangwani kwenda mahali palipo na mvua. Alimuuliza Babu Chikwe, kwa nini tusitafute mahali penye majani ya kijani? Kwa nini tubaki hapa kwenye jua linalochoma? Babu Chikwe akatabasamu na kumjibu, mti haukimbii kivuli cha jua, hukua hata katika jangwa kwa mizizi ya kina. Kijiji hiki hakiko hapa kwa sababu ya urahisi, bali kwa sababu tuliamua kuishi kwa imani, si kwa hofu. Maneno haya yalimgusa Amani. Aliamua kutumia maarifa yake kupiga mashimo marefu ili kutafuta maji zaidi. Baada ya miezi mingi ya kuchimba, aligundua chemchemi mpya chini ya ardhi. Kijiji kilishangilia, maji mapya yalikuwa tumaini jipya. Kutoka siku hiyo, Jangwani haikujulikana tena kwa ukame, bali kwa maajabu ya matumaini, ujasiri wa kijana mmoja na hekima ya babu aliyeamini kuwa maisha hukua hata jangwani. Ujumbe wa hadithi: mahali hapabadilishi hatima, moyo na imani ya jamii ndiyo msingi wa mafanikio. Je, ungependa hadithi hii ibadilishwe iwe tamthilia, insha au riwaya ndefu?